Kwa majina naitwa Samwel Richard Nicholas Malimi, ni katibu wa jimbo la Sumve. Niko hapa kuongelea masuala yanayoendelea ndani ya chama. Imekuwepo tabia ya wanachama wanahoji kuhusu fedha zao au michango inayochangwa na wadau mbalimbali. Kila wanapohoji wanafukuzwa. Tumekuwa watu kama watu wa CCM, watu wa ovyo ambao tusiopenda kuuliza wala kuhojiwa. Huko kipindi cha nyuma aliyekuwa makamu mwenyekiti alisha kutoka hadharani akasema kuhusu hizi hizi fedha kwamba kuna fedha zimeliwa na mtangulizi wake ambaye ni Freeman Mbowe. Aliyopo sasa hivi ni aliyopo mwenyekiti ambaye ni Tundu Lissu alishatoka kule nyuma na akasema kwamba kuna fedha zimeliwa, na alisema hadharani, sio kwenye vikao, ni hajawahi kuchukulia hatua sehemu yoyote. Ila sasa hivi wanachama yeyote atakayetoka kuhoji kuhusu fedha hizo anavulishwa uongozi, anafukuzwa wanachama. Tumekuwa watu wa ovyo ovyo, tumeiga tabia ya CCM ambao kila siku tupo hapa kuwakemea kuhusu matendo yao. Lakini leo hii ukionekana kutoka hadharani tumeongea, umepinga chochote kinachoitwa ufisadi, unafukuzwa chama. Unapewa majina mengi, utapewa majina ya usaliti, utapewa majina umeongwa. Lakini huko nyuma kuna watu washakufanya hivi kipindi cha uongozi wa Freeman Mbowe, lakini hamna chochote kilichochukuliwa. Pia kuna kauli hii inatumika, kila mtu anayetoka kuhoji kuhusu hizo fedha anaitwa mbwa, kwamba siweze kushindana na hizo kelele za mbwa. Ina maana makamu mwenyekiti siku hizi anaongoza mbwa, sababu wanaotoka au kuhoji ni wanachama wake na pia ni viongozi wenzie. Kwa hiyo kwa ndugu zetu Waislamu, mbwa hata kama akikunusa usiku kwenda msikitini arudi. Ili neno mbwa, makamu mwenyekiti amekosea. Sasa inabidi Ebola atoke ajibu hoja, ajibu tuba zinazo nani. Sio unatoka unaanza kutukana na watu. Hiki chama ni chama cha demokrasia na maendeleo, chama kilichopewa ujasiri wa kuhoji, chama kilichopewa kuhoji mali zinaenda wapi, sio chama cha kupiga makofi kama vyama vingine. Nilikuwa namuomba makamu mwenyekiti atoke hadharani awaombe watu msamaha kwa maneno hayo ambayo aliyatoa. Kwanza ukifuatilia kwanza kimaadili, yani kiutumishi, au sio maneno ya kuongea makamu mwenyekiti. Uweze kuongea, uweze kuita watu mbwa, maneno ya kanga, mara sishindani na hizo sauti. Makamu mwenyekiti wa chama, mimi nilikuwa naomba sana atoke hadharani atuombe msamaha kwamba kila anayehoji anaitwa mbwa. Mimi sitaki hizo mara maneno ya kanga. Makamu amekuwa na maneno maneno. Hiki chama usikifanye kama chama cha ukoo. Hiki ni chama cha wananchi, ni chama cha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wote kinahusu hiki chama. Kwa hiyo usikichukue hiki chama au usichukulie hiki chama unaongoza kama unaongoza kikao cha ukoo. Inabidi upate mawazo kwa watu wengine, uchukue kila sehemu. Sio unapotoka wewe unatoka na wazo lako hilo moja moja. Kwa mfano nimekusikia leo ukiongea kwamba uweze kufanya maridhiano. Kwa mfano sasa hivi kuna vita inapigana kule USA na Irani, lakini wanapigana bado wanarudi kwenye meza ya maridhiano. Na mimi nilikuwa namuomba tukae meza ya maridhiano ili mwenyekiti aachiwe arudi uraiani. Unaweza ukawa unauliza kwa nini hataki maridhiano au Heche ananufaika na mwenyekiti kukaa gerezani? Kwa sababu uwezo ukaleta amani, yaani palipo na vita uongeze tena vita. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana turudi mezani, kwenye meza ya maridhiano, tukae tujadili, mwenyekiti aachiwe ili tuendelee na mambo mengine. Ilitokea vita kubwa sana kati ya Raila na Mwai Kibaki. Watu walikufa wengi sana, wengi sana. Watu walikaa mezani wakarudi wakafanya maridhiano. Raila akawa waziri mkuu, akawa msaidizi tena wa ile serikali ambayo kwa na ugomvi nayo. Kwa hiyo mimi naomba maridhiano yana faida sana. Maridhiano yana faida sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ndugu zangu, makamu mwenyekiti, twende mezani tufanye maridhiano ili mradi tujenge taifa moja. Ombi langu kwa msajili wa vyama, ingilia kati hili swala la fukuza fukuza ndani ya Chadema ukinusuru hiki chama. Pia ingilia kati kwa fedha zinazochangishwa hizi ambazo hazionekani ili kunusuru chama, kwa sababu Chadema tunaishi kwa katiba, Chadema tunaishi kwa uwazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba sana msajili, ingilia kati ukinusuru hiki chama. Hii fukuza fukuza imekuwa nyingi sana. Ombi langu katibu mkuu, katibu wa viwango, katibu smart JJ Mnyika, na kuomba sana unda tume kuchunguza hii michango iliyotolewa na wafanyabiashara ambaye anatajwa, aliyetajwa huko mbele ile chini kwamba zimetoka fedha ila makamu hajafikisha sehemu husika. Na kuomba sana katibu wetu, tunakuamini, tunakupenda, hiki chama unakisaidia sana, uadilifu wako uendelee. Ukitaka uadilifu wako uendelee zaidi, ukitaka uadilifu wako uendelee zaidi, na kuomba sana Katibu wetu, unda kamati ya kuchunguza hii michango anaopokea makamu wetu. Nasikitika sana kuona chama chetu sasa hivi kikishirikisha genge la wahuni ambao sio waadilifu. Kwa mfano kina Mange Kimambi wamekuwa wakichangia fedha kwa ajili ya chama chetu, lakini kuna matatizo wanaofanya. Wamekuwa watu wa kushangilia vifo vya viongozi wetu au kifo cha mtu yote, ambapo sisi wa Afrika hatuna hizo tamaduni. Tumekuwa watu wa ovyo sana hiki chama. Tumekuwa tukishangilia vifo vya watu kwa sababu tu kukaribisha magenge ya kihuni na magenge ya kihalifu. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana chama chetu tusiruhusu hisia za watu zituongoze, turuhusu vikao vituongoze. Kwa mfano ukiangalia Mwalimu Nyerere alikuwa ni mwanaharakati, akaamua kuacha kufundisha, kabidi aje akomboe taifa. Ukimwangalia Dr. Slaa alikuwa padri, akaacha upadri akaingia kupigania taifa. Lakini nasikitika sana chama chetu kimekuwa cha kuingiza watu ambao wanakuja kukichafua chama. Kwani tusifate watangulizi wetu? Kina Mtei ukimwangalia Bomakani walikuwa wamenyoka, chama kilikuwa kinaenda vizuri. Mimi nilikuwa naomba sana tuwafuate wasisi wetu walikotutoa, tuachane na hizi siasa za fujo za kushangilia vifo, kufanya fujo, haipendezi sana. Tuige mfano mazuri yaliyofanywa na watangulizi wetu, kwa sababu hiki chama ukiangalia hiki chama kinategemewa sana na wananchi wengi, wengi wana matumaini nacho. Sasa leo hii tunavunja watu mioyo kwa sababu kila kukicha Chadema, kila kukicha Heche, kila kukicha nani. Mimi nilikuwa naomba sana tuachane na hizo siasa, tuige mazuri yaliyofanywa na watangulizi wetu. Nashukuru sana.